Kwa tayari akiniletea miyeyusho nitakuwa na nitavunja moyo, nitatuliza upendo, sitompenda kama zamani. Kwa sitaki ifike paka huko, tutarekebishana. Yo baby, umezingua. Nasikia hichi na hichi, yeye ataniaminisha. Akishaniaminisha, okay. Akishaniaminisha tayari mimi nitamsikiliza yeye, si ndio?
Yes.
Kwa nikishamsikiliza yeye nisema okay, hebu nimsikilize. Lakini pia mbali na yote mimi ni master ujue. Siwezi kumsikiliza tu yeye. Mimi nitatumia umaster wangu, nitasema huyu mbona kama anazingua hapa, kuna nini? Ngoja nifuatilie. Nitafuatilia, nikiona kama kuna ukweli tutazinguana, lakini ndani. Niamini mimi. Tutazinguana naye ndani, asiponisikiliza mimi natoa. Niwaambie tu ukweli. Wanahabari mnafikiri mtapata habari zangu mtazitafuta? Hamtozitafuta, mimi nazitoa mwenyewe. Nitawaambia kama sio Snap, WhatsApp status au Instagram, nitawaambia mwenyewe, jamani, ndugu zangu, nimeumizwa. Niaminini mimi. Yakinishinda hamtotafuta habari. Mtazipata kutoka kwangu. Na mimi kila mwandishi ananiambia mimi mwandishi na msevugi. Mimi mteja na msevu. Kwamba huyu ni mteja wangu, huyu ni mwandishi wangu. Kwa sababu waandishi tunategemeana, mteja anategemeana na mimi mwenye bidhaa, na mimi namtegemea yeye nani? Mteja. Kwa hiyo namtegemea mteja, namtegemea mwandishi, wote. Kwa hiyo nawasevugi. Kwa hiyo mtaona tu status. Mtaona Snap, mtaona Instagram. Siwezi kumwacha Baba P salama. Akaniumiza ndugu yangu. Nitawaambia kweupe, hamtosikia popote, niaminini. Nimekuta tit for tat red handed hii hapa. Mimi kwa kweli na moyo mdogo, niwaambie tu ukweli. Mimi nina moyo mdogo, najua kupenda, naheshimu, sijali ustaa, sijali pesa, mimi najali mahusiano. Tuhusiane, tupendane. Umetoka na mimi, nimetoka na wewe, umenisogeza wapi? Nimekusogeza, tusogezane, tupendane, tuheshimiane, tuinuane. Lakini kwamba unakuja tu unanidharau, sitopenda tudharauliane. Sisi tupendane, tuheshimiane.
So far kwa bond ambao uko nayo wewe pamoja na Rick, watu wengi walikuwa wanasema kwamba haufai kujibu comment, yani haufai kupanic katika mitandao na kujibu comment.
Sasa sifai wao kwa sababu wao wananiona mimi star, mimi WOLPER. Jamani, kumbuka mwenye nacho akioni. Mimi ni WOLPER. Sijiongelei kama mimi WOLPER. Mimi naongelea moyo wangu. Moyo wangu unapokea vipi? Kwa nini uniambie kwamba mimi sifai kujibu? Yaani mimi ni nani? Wewe ni mwandishi unanioji, wewe ni kama mimi tu. Usiniambie mimi moyo wangu haufai. Mimi nitakuwa pretender, lakini mimi katika upretender usiniweke. That's me. Ningekuwa pretender sasa hivi sinatoka jasho. Ningesema ngoja nikajifute tuanze upya. Nakwambiaje, mimi sio pretender. Nikiumizwa utajua, nikipendwa utajua. That's me. Nikiumizwa utajua. Nikipendwa utajua. Na ninawaambia ni ukweli. Siku Baba P atanipiga tukio, nitawaambia mapema mno. Hamtotafuta. Sisi wanayekuheshimu mheshimu. Wako ni usimheshimu anayekuheshimu. Yaani kwa nini mimi nimchukulie yes, yani nichukulie poa? No. Wanawake nawaambia kila siku. Hata kama mwanaume ni tajiri kiasi gani, anakuzingua mwache. Atakuletea magonjwa humo ndani. Utashindwa kunyonyesha mtoto wako, utashindwa kudili na mtoto wako for what? Kisa anakupa hela. Kisa anakulipia kodi. Kwani wewe ukiweka kibanda chako hapo ukafanya jamani mimi na mtoto ni uzi, unapiga, unafahamu vile vidude vile vinakuaga vina rekodi vile. Sijui dawa ya mende, sijui dawa ya panya. Unaweka pale jamani mimi nina mtoto, siwezi, mimi nitaweka na kuambia ukweli. Mimi siku nikifulia, sina issue yoyote, naweka pale Manzese Kariakoo, naweka kile kispika. Jamani nimeachwa, sina chochote, nisaidieni, changia 200, 300, nunua hichi, nunua hichi. Sitosema changia kwa bure. Nitasema changia, nina bidhaa, nunua.
Nimeacha. Lakini kuna wanawake unajua wanavumilia kisa mwanaume ni bilionea. Wewe kwa nini unavumilia kisa mwanaume ni bilionea? Bilionea ni za kwako. Unajua alipozipata? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Je, kama alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye chini, wewe ukaja tu ukaingilia, anakutenda yule mwanamke mwenyewe aliyotafuta naye anamtenda, wewe asikutende wewe nani? Kwa hiyo mimi siko tayari kutendwa na mwanaume yoyote. Baba P nimeingia leba na nimepush, mimi sijapigwa kisu, mimi nimepush kilo 4 na point mtoto wangu, nimepush. Umeelewa? Ninaujua uchungu wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sitokuwa tayari mwanaume aniumize, ninyamaze. Nitawaambia Baba P kazingua yo. Si mnakujaga na waita kwa Baba P kafanya hivi kafanya vile. Sasa hivi nawaita jamani, Baba P kazingua, nisaidieni. Naeka bango kabisa. Nisaidieni jamani, Baba P kazingua, you know. Hiyo ndo reality. Don't cheat. Usizingue, yani usizingue. Don't cheat my friend. Usikae kwenye ndoa yenye pesa afu ukasema kwamba yani wewe una enjoy. Una enjoy nini? Una enjoy kitu gani? Kwa nini unasema una enjoy na kati wewe uenjoy? Mimi nawaambia wanawake wote msizingue kwamba nyie mnasema mna enjoy kisa mwanaume bilionea. Kuna mwanaume anakuwa na magari ya kifahari afu mwanamke wake hajawahi kuendesha hata moja. Okay, mwanamke wako hawezi kuendesha. Kuna dereva, mpe. Aende na watoto atoke out, aende saluni apelekwe. She is your wife. Kwa nini unasema unamwacha mwanamke wako anaenda na taxi na Uber au na dereva sijui na gari ya kawaida? Kwa nini humpi gari ya kifahari ambayo wewe unatoka nayo unaenda kupakiza michepuko? Au wanawake wanatakiwa wasizingue, waseme hey, mimi nimetoka naye mbali, sijui akifa mimi ndo. Unaweza ukatoka naye mbali ukafa, lakini usirisi chochote. Wakarisi ndugu zake na ukabaki hivyo hivyo. Alikuwa unavumilia nini? Tafuta pesa. Uweze kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi.
Aje?
Uwezi kutafuta pesa na kukataza kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi kwa kazi ya kulea watoto wake. Unalea watoto wake, hautongozi na mtu yote kisa mke wa mtu. Inahusu, usinilipe mshahara. Nilipe mshahara kisa nalea watoto wako. Umenizalisha watoto wanne watatu. Unategemea mimi nitatongozwa na nani?
Na baba pia amesema nataka watoto 10.
Unategemea nitatongozwa na nani? Na sitongozwi kwa ajili yako umenizalisha. Nipe mshahara kila mwezi. Hunipi, niache nifanye kazi. Nikiuza dagaa, nikiuza chochote nauza. Wanayekuheshimu mheshimu. Wako ni usimheshimu anayekuheshimu. Yaani kwa nini mimi nimchukulie yes, anichukulie poa? No. Wanawake nawaambia kila siku, hata kama mwanaume ni tajiri kiasi gani, anakuzingua mwache. Atakuletea magonjwa humo ndani. Utashindwa kunyonyesha mtoto wako, utashindwa kudili na mtoto wako forward. Kisa anakupa hela, kisa anakulipia kodi. Kwani wewe ukiweka kibanda chako hapo ukafanya jamani mimi na mtoto ni uzi, unapiga, unafahamu vile vidude vile vinakuaga vina rekodi vile. Sijui dawa ya mende, sijui dawa ya panya. Unaweka pale jamani mimi nina mtoto, siwezi, mimi nitaweka na kuambia ukweli. Mimi siku nikifulia, sina issue yoyote, naweka pale Manzese Kariakoo, naweka kile kispika. Jamani nimeachwa, sina chochote, nisaidieni, changia 200 300, nunua hichi, nunua hichi. Sitosema changia kwa bure. Nitasema changia, nina bidhaa, nunua. Nimeachwa. Lakini kuna wanawake unajua wanavumilia kisa mwanaume ni bilionea. Wewe kwa nini unavumilia kisa mwanaume ni bilionea? Bilionea ni za kwako. Unajua alipozipata? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Je, kama alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye chini, wewe ukaja tu ukaingilia, anakutenda yule mwanamke mwenyewe aliyotafuta naye anamtenda, wewe asikutende wewe nani? Kwa hiyo mimi siko tayari kutendwa na mwanaume yoyote. Baba P nimeingia leba na nimepush, mimi sijapigwa kisu, mimi nimepush kilo 4 na point mtoto.
Mtoto wangu nimepush. Umeelewa? Ninaujua uchungu wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sitokuwa tayari mwanaume aniumize, ninyamaze. Nitawaambia Baba P kazingua yo. Si mnakujaga na waita. Kwa Baba P kafanya hivi kafanya vile. Sasa hivi nawaita jamani, Baba P kazingua, nisaidieni. Naeka bango kabisa. Nisaidieni jamani, Baba P kazingua, you know. Hiyo ndo reality. Don't cheat. Usizingue, yani usizingue. Don't cheat my friend. Usikae kwenye ndoa yenye pesa afu ukasema kwamba yani wewe una enjoy. Una enjoy nini? Una enjoy kitu gani? Kwa nini unasema una enjoy na kati wewe uenjoy? Mimi nawaambia wanawake wote msizingue kwamba nyie mnasema mna enjoy kisa mwanaume bilionea. Kuna mwanaume anakuwa na magari ya kifahari afu mwanamke wake hajawahi kuendesha hata moja. Okay, mwanamke wako hawezi kuendesha. Kuna dereva, mpe. Aende na watoto atoke out, aende saluni apelekwe. She is your wife. Kwa nini unasema unamwacha mwanamke wako anaenda na taxi na Uber au na dereva sijui na gari ya kawaida? Kwa nini humpi gari ya kifahari ambayo wewe unatoka nayo unaenda kupakiza michepuko? Au wanawake wanatakiwa wasizingue, waseme mimi nimetoka naye mbali, sijui akifa mimi. Unaweza ukatoka naye mbali ukafa, lakini usirisi chochote. Wakarisi ndugu zake na ukabaki hivyo hivyo. Alikuwa anavumilia nini? Tafuta pesa. Uwezi kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi.
Aje
Uwezi kutafuta pesa na kukataza kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi kwa kazi ya kulea watoto wake.
naharibia kwenye mahusiano yenu kwa namna moja au nyingine.
Haituharibii kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa kupaniki, baba mtoto wangu ni mtu wa kunituliza. Kisha kutana na simu mbili ambao kuna ash na chanya, tayari unaweza kutulia. Kwa tayari sababu kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kutulizana. Lakini mngekuwa ash wote sijui chanya wote hamwezi kutulia. Tayari mimi baba mtoto wangu ananiambia yo, ananisikiliza, ana panic nini, ananituliza, natulia. Tayari ananituliza, yeye ana uwezo wa kunituliza. Umeelewa? Ukishakuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kukutuliza, alafu wewe ukiwa msikivu, basi mnaweza mkuendelea popote. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokuja manini manini, hata kama ni kweli tayari mtu ushajitengenezea yo. Mimi kwa mfano, mimi hapa sasa hivi nimeshazaa na baba mtoto wangu, unaniletea maneno, then unataka mimi nifanye nini jamani? Unataka tena nikae sijui nina baba wa P, nina baba wa J, nina baba wa M, nina baba wa R. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa uzalendo na kila kitu, kwa kutokana na wazazi wetu, tayari wazazi wetu wana baba mmoja ambao wamezana, baba na mama wamezaa pamoja. Kwa hiyo tayari lazima tufate zile tamaduni za wazazi. So mimi binafsi yangu nilishajiwekea kwamba hata baba mtoto wangu aniuzi vipi, simwambie aniudhi, kwa sababu kuna hasira. Mimi na hasira na feeling na moyo pia una nyama. Kwa hiyo tayari akiniletea mieyusho nitakuwa na nitavunja moyo, nitatuliza upendo, sitompenda kama zamani. Kwa hiyo sitaki ifike paka huko.